Huyu duanzi wa hapo, huyu Makonda huyu. People, sishangai wala sishtuki ninapoona analeta Drogba, analeta nani mwingine huyo? Rio. Sishangai kwa sababu aliyetoa ruhusa, sikiliza kwa makini, aliyetoa ruhusa ya upumbavu huo kupata thamani ni wewe uliyepewa nyama na ukaenda kwa mke wako kumsimulia umepewa nyama na duanzi. Kwa hiyo subiri Arusha, kila tunachokipata, matokeo ya maisha tunayoishi kama nchi hayajasababishwa na watawala, yamesababishwa na awareness ya wananchi, uelewa wa wananchi na umakini wa wananchi. Hatari yake ni nini? Chadema ikitawala alafu mkaendelea kuwa na akili hizi mlizonazo, na wapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Chadema tutakuwa mafisadi kuliko Chama cha Mapinduzi. Anayefanya serikali iliyoko madarakani kuwa makini sio kiongozi makini aliyoko madarakani, ni awareness ya wananchi, ni ujanja wa mwananchi. Juzi Kenya mafuta yamepanda bei, vijana wakaingia barabarani. Vijana walioingia barabarani kukataa bei ya mafuta sio vijana wenye magari, ni vijana wenye uelewa, wenye uelewa. Mimi nafanya kazi hii si kwa sababu ina mshahara, ina mateso mengi. Wote amesema hapo Boni, watu wote hawa wote wameshakwenda lock up, na wengine wanawindwa kuuawa. Jana nilivyoona picha ya msaidizi wa Lissu sikumtumia mke wangu. Baadaye naongea naye usiku, ananiambia mbona kuna kitu hujaniambia? Nikamwambia kitu gani? Akasema David Jumbe ametekwa, amepigwa, ameumizwa, mbona hujaniambia? Nikamwambia sikutaka kukutisha. Akaanza kulia, akasema hawatawateka na nyie wawaue. Hii kazi ina madhara sana. Tunakuja hapa kumsema Samia, sio girlfriend wako. Tunamsema Samia mwenye majeshi, sio demu wako men. People, wewe angalia mwanaume mzima umekuja kwenye mkutano unasikilizia mbali, unaogopa usionekane na mtendaji wa kata. Sisi tunasimama hapa kumsema rais wa nchi aliyejipa urais, kumsema IGP, kumsema mkurugenzi wa usalama wa taifa, kusema majeshi kwa niaba yako na niaba ya nchi yetu na watoto wetu. Mnafikiri hatuna roho? Tuna roho, tuna roho, tuna wake, tuna watoto wa kuangalia. Mimi nilikimbiza familia hapa, naishi mpweke, na hapa warudi, watarudi kusalimia tu. Mheshimiwa, mbona wako nje? Hata nyie ningekuwa na uwezo ningechukua watoto na wanawake, tubaki wanaume tupambane na maboya hapa. Sasa nyie mnafanya tumekuwa katuni, eti mafuta yamepanda bei, watu wametekwa, mauaji yanafanyika, alafu kuna duanzi anaenda kuleta mcheza mpira, alafu wabunge wanatoka bungeni kwenda kupiga picha na kuanza kuongea naye kama kuna kitu cha maana. Mafarawa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kabisa nakwambia kwa Mungu, kwa zaidi ya wiki sasa, mimi nakwambia Katibu Mkuu, nimemuomba Mungu kama naweza nikachukua likizo hata ya mwaka, lakini nipate amani. Siku Mungu akinipa hiyo amani, kuna sababu nyie, kuna haja ya kuwatosa nyie. Hata hapo nilipokuwa nasikia michango, Ngoto anasema Serengeti wamechanga milioni 5. Ndugu zangu, hapa mko zaidi ya watu 10,000. Mkichanga milioni 5 mmetutukana. Hapa angekuwa ni Mwamposa amesimama, mnachanga mamilioni. Sisi tunakuja kusimama hapa, tunaomba pesa, kutembea nchi nzima, kuongea haki, kukemea mauaji, kukemea utekaji, mnatupa shilingi milioni 5. Matusi. Kwamba leo nchi hii wanachama wa Chadema ni zaidi ya milioni 5. Ukichanga shilingi 2,000 kila mwezi kwa wanachama 500,000, unachanga shilingi bilioni 1 kila mwezi. Tunakosaje shilingi bilioni 1 chama chetu kila mwezi? Maana yake nini?
Hauko serious na mabadiliko, uko serious na bia na damu, unatukwaza wewe. Tulia bado, tulia, tulia mzee, tulia. Tulia. Kwamba chama cha siasa kama Chadema leo kinatafuta pesa, kinakosa kufanya kazi. Alafu kuna mwinjilisti mmoja, nabii mmoja ana pesa kila Ijumaa, Jumapili anachangiliwa mabilioni ya pesa. Mungu gani mnamwabudu ambaye hamwezi kutoa pesa kwenye chama hiki cha kuzunguka nchi nzima? Sugu ametoka Mbeya, kufika kutoka Mbeya mpaka hapa kama ametumia hela ndogo ni milioni 2. Boni ametoka Dar es Salaam, jana tuko kwenye simu atafuta ticket, anaambiwa ticket 735,000. Katibu mkuu toka ameanza ziara hajarudi nyumbani. Yule mama Susan pale ni mtu mzima, hajarudi nyumbani. Kuna watu wametoka Zanzibar. Alafu tunaita mikutano, tunaomba tone tone, tuna amchangi milioni 200 kwa mwezi. Yaani chama hiki kinazidiwa michango na Onesimo pale mbingu duniani. Sikiliza, maana yake nini? Wale waliokosa hekima na uvumilivu walioenda CCM, kuna wakati hawakuwasaliti, waliwatazama, wakawafanyia utafiti, wakawatafakari, wakaona wanapoteza muda wao kupigania watu ambao hawajitambui. Hiki chama siku tukikaa kimya na kuhakikishia, mke wako atakuja kuchukuliwa ndani, atapigwa kisi na denda mbele yako na utafanya kitu. Mheshimiwa, tumia tafsida. Ukitumia tafsida nyie ngoma ingii, ngoma inatakiwa ingie. Ndio maana mnaahidiwa, nikichaguliwa taleta Schwarzenegger. Shit man, Schwarzenegger. Na mnapiga makofi. Mnaitwa Drogba. Wakienda peoples. Tulia kama peoples. Mnakusanywa. Mtakusanywa hapa. Tulia, naomba mtulie. Na naomba mtulie Arusha. Na kwa maana hiyo wanafanya nini? Wameshawajua nyinyi. Nyie mngekuwa ni wananchi serious kama wa Kenya, Lissu asingekuwa jela leo. Na watu huko mitandaoni wanatulaumu. Chadema chukueni hatua, fanyeni maandamano. Mnyika hawezi kuchukua hatua na mke wake. Tunachukua hatua kama umma. Na sisi tukiwatazama tunasema umma uko tayari. Watu wenu wameuawa maelfu na mamia. Kila mtu hapa kazika. Tumeenda Katoro Geita wamezika, na tunazunguka nchi nzima wamezika. Na ndugu zangu, Samia alisema hivi. Samia, huyu mama alisema hivi. Alisema kuna mapinduzi yalikuwa yanataka kufanyika. Sio? Vyombo vya ulinzi na usalama vikatumia nguvu kubwa kuyazuia. Chande anakuja anasema wale walioua hawajulikani. Chande kamoji Samia atakwambia waliozima mapinduzi na kina nani na walimuua nani. Msipofanya jukumu la mageuzi kama sehemu yako ya pumzi, hii kazi itachukua muda mrefu sana, na mtakuwa mnasema chukueni hatua. Na sasa chama chetu hakina ruzuku hata shilingi moja. Hawa viongozi wakitoka hapa leo, magari yote hayo yanaitafuta Dodoma. Kesho kuna kikao saa 4 asubuhi cha kamati tendaji ya kanda. Kesho kutwa kuna mkutano wa hadhara. Inapangwa ratiba nyingine ya kwenda kusini, Songea, Rukwa, alafu turudi raundi ya pili kila jimbo nchi nzima. Na hapa tukishamaliza, mimi nitakuja na operation maalum hapa, inaitwa operation Popobawa. Huyu dogo huyu Duwaza atatukuta chumbani kwake tunapiga story na mke wake. People. Na akifanya mchezo atabaki nje. Kwa sababu ndani sisi tunaangalia TV, sio? Sasa Arusha nawaomba. Arusha nawaomba sana. Viongozi wetu kwenye kata wakiita mikutano kama hii, hata kama viongozi wa kitaifa hawapo, nendeni mkawasikilize. Sugu hawezi kuwa kila mahali, katibu mkuu hawezi kuwa kila mahali, mimi siwezi kuwa kila mahali. Wakati mwingine mnakwenda kuwatia matumaini. Huu mkutano leo ni mkubwa sana. Hii picha hapa ikienda leo, maana yake mnawaambia wale tuna nguvu. Mnasikia kuna mpumbavu mmoja anatishia kufuta chama.
Ndoa yake sio chama. Na unajua kwa nini wanawatishia? Wanawatishia kwa sababu wanaweza kuchukua maamuzi. Chama hiki chenye watu wengi hewa, ili matamko ya kupumbavu yasiendelee kuwepo, kuweni serious. Na kwamba siku wakifanya jaribio lolote lile, maana yake ni kwamba tutachagua kufa sasa na sio baadaye, lakini watoto wetu wakute haki na makaburi yenye heshima. Kwa sababu hapa tubagaini kufa. Namalizia Brenda. Mnamwona Brenda? Yo wana. Nikuletee noma. Kuna zile picha picha walirusha rusha, mliziona zile? Abaki Arusha ama aondoke? Abaki, sio kwa sasa Arifu. Acheni uduanzi yenye neema tawaua nyie. Peoples, ndugu zangu, namaliza kwa kusema hivi. Tuna namba yetu ya kuchanga fedha ya tone tone. Lakini kuna mfumo wetu maalum wa kuchangia fedha kila mwezi unakata automatic. Nani hapa akitoa 2000 kila mwezi anafilisika? Amna, sio? Sikiliza. Weka kwenye akili yako na mawazo yako kwamba mimi ni supporter wa mageuzi. Mimi ni supporter wa mageuzi. Namba hiyo ya tone tone ya Vodacom ambayo ni rahisi sana ya M-Pesa ni 0744. Andika pole pole. Andika pole safi kama ndangu. Andika pole pole. Andika pole. Huyu naye sijui ni Mchaga, amesikia issue ya hela sasa hivi nikumbushe muda. Nikumbushe muda ukose mafuta. Peoples 0744 44 69 itaandika Chadema headquarter. Msipojenga nirudi 0744 44 0744 44 69 69 6 itaandika Chadema HQ. Tuma pesa. Uzuri wa hiyo ni nini ndugu zangu? Natolea mfano. Ukichanga kwenye mfumo wa chama, hizo pesa zinafika chini ya usimamizi wa ofisi ya katibu mkuu. Umeelewa? Na zinakaguliwa na CAG. Ukinisaidia mimi bila kuchanga ule mfuko, zile pesa zinaingia mfukoni kwangu, sio lazima ziende kwenye mfuko wa chama. Ili kujenga taasisi imara, ni lazima chama kiwe na fedha kuliko mjumbe mmoja mmoja. Ukijenga utamaduni wa mjumbe mmoja mmoja kufadhili chama, maana yake ni kwamba mjumbe mmoja mmoja akinunuliwa anaweza akanunua chama chote. Sasa baadaye mwisho tutakuja na zoezi la tone tone baada ya makamu mwenyekiti Zanzibar kuongea. Lakini Arusha nawaomba sana tuwe mfano leo katika michango, na mtu asiondoke hata mmoja, lakini vile vile tuwe washirika wa haki na nuru ya kweli. Asanteni sana, asalamu alaykum, Mungu awabariki sana. Abaki.